Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vitu vinne ambavyo vinaweza vikawatenganisha ndugu wawili. Jambo la kwanza ni kifo ambacho mtu yote hawezi kukimbia. Anapofariki mmoja wao, kwa hiyo wanatengana. Ama la pili ni mali, inapoingia mali ndani yao, mmoja akachukua zaidi na kuondoka nayo, wanatengana. Ama ya tatu ni hasad. Hasad inaweza ikamwonea ndugu mmoja akamwonea mwenzake choyo na wakatengana. Ama jambo la nne ni mwanamke, mke ambaye aliolewa kwenye familia, anaweza pia akawa ni mmoja katika sababu ya kuitenganisha familia au kutenganisha ndugu wawili au watatu. Tujifunze katika mafunzo yetu haya leo na yafanyie kazi, uwe katika wale ambao wenye kusoma na sio wale ambao wenye kusikiliza tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.